Hi ladies and gentlemen, so guys, tumepata bad news from Saudi Arabia. Kuna huyu dem mwenye mnaona hapa anaitwa Lorna Chebet. She's from Kitale, lakini ameweza kutuacha akiwa pale Saudi Arabia. Walikuwa wanatoka Riyadh wakielekea Al-Baha akiwa na madamu wake, boss wake na watoto. But guys, wote wenye walikuwa kwa hiyo gari wamekufa apart from madam. But madam inasemekana she is in a critical condition. We, guys, acheni niwaambie. Hawa wanaume wa Saudi Arabia wanaendeshanga gari vibaya. Those people, hey, wanaendeshanga gari vibaya guys. But alikuwa Kemboi, nimeona kuna watu mwili ulipelekwa mochari. Si unajua sasa kama ni Mwarabu akikufa anazikangwa immediately. So Lorna wetu hawezi zikwa. So kwa sababu ile mochari yenye walipelekwa ni mochari yenye sio, yani atatolewa kwa hiyo mochari apelekwe Shemeshi mochari, hiyo mochari yetu ya kawaida ya huko Saudi Arabia. Na my condolences to the family manzi. Aish. Lorna na vile alikuwa this girl was full of life. Alafu usikie wazazi wamepata breaking news ati mtoto amekufa. Mtoto hakukuwa mgonjwa. Hai. Lakini mi nasemanga vifo zingine we. Yaani hiyo story inauma, saa hii ndio ina trend. Walipata ajali. Baba, yani boss akakufa. Watoto wakakufa. Mwenye alisurvive hapo ni mama peke yake, na huyo mama ako in a critical condition. Yaani ako ICU. Acha tu tuseme haki. Ukiona mimi hata ndio maana saa zingine nakataanga hizi masafari zao. Guys, my boss alikuwa anaendesha gari mpaka nilikuwa nashikilia maini. Huyo boss yani unaona mtu anaenda mpaka 180. Na saa hizo ni kama akimbii, yani akimbii. Oh shit. We? Kwanza haki ya Mungu, acheni niwaambie, madamu wangu akikosana na boss na tuko kwa gari. Hiyo gari ilikuwa inaendeshwa mwendo wa ni kama risasi. Wewe unaongea nini? Unasema nini? Mimi kama nilitokanga huko. Sawa tu. Acheni niwaambie, kama uko Gulf, omba tu. Maombi ni kila kitu. Yaani guys, nimelia nikalia nikalia nikasema, aish, watoto wetu si wataishia Saudi Arabia. Lakini hakuna otherwise. Like they have to work. Juu hata huku Kenya watu wanakufa, lakini ai. Anyway guys, tuombee Wakenya wetu wenye wanafanya kazi huko Uarabuni. Sio rahisi. Wakenya wengi ni wenye wanakufia Saudi Arabia. Sijawahi pata mtu mwingine amekufa juu ya ajali apart from Lorna Chebet. Okay, kuna watu walikuwa wamenisukumia hii story sana wakati ambao familia yake ilikuwa inatafutwa, but guys, nikasema siwezi fanya without the family being informed. But actually family imejua, na acha tu niseme dalala wake mwenye alikuwa amemtuma kwa hiyo nyumba atashughulika vilivyo. Let me just hope so. Kwa sababu madalala wanakuanga na umoja. Yeah, so tuombee tu dalala aweze kuwa na upesi wa kufuata hiyo kesi. Sasa hapo ni wakati ambao dalala ama Kemboi amekufia Saudi Arabia, ni wao tu wanajuanga vile mwili itafika Kenya. Si unaona saa hii hakuna boss.
Yani si boss wake hakuku, yani hakuna contract inasema ati dalala akikufia kwa boss, huyo boss ndo atampeleka, ata repatriate body. So ni makemboi na madalala watachanga pesa ndio mwili iweze kupelekwa Kenya. So tuwaombee tu waweze kuwa na nguvu ya kutoa pesa, at least tuweze kuona mwili wa Lorna Chebet umefika Kenya. We, mimi hata sijui niseme nini yake. Hiyo kifo yani imeuma kila mtu. Aki, si Mungu angemwacha tu ama hai. Lakini Mungu anakuanga na sababu zake, si ndio guys? Si Mungu anakuanga na sababu zake kwa sababu we were told not to correct what God has done. Juu hata maybe kuna sababu. Mimi nasemanga kuna kuanga na sababu ya kila kitu kuhappen. We. So watu wa Riyadh, Makemboi na Madalala, poleni sana. Lorna, sijasema Lorna Chebet alikuwa dalala, yeye alikuwa Kemboi. Yeye alikuwa Kemboi. Na mi najua tu dalala wake atacooperate na atasaidia penye anaweza, at least familia iweze kunini. Na najua kiongozi pia ataingililia. Kiongozi pia anasaidianga sana. Najua watachanga na tutaona mwili imefika Kenya. Lakini ukiona ukirudi Kenya ukiwa mzima, we? Ukiona ukiwa Saudi Arabia ama Gulf na urudi tu Kenya ukiwa mzima, ama muende hizo masafari zenu na mnarudi kwa nyumba mkiwa salama, omba tu. Na pia ukiwa kwa hizo gari za Waarabu, omba. Ambia Mungu akutenganishe na hizo ajali za barabarani. Jitakaze, like rebuke that spirit, man. Mimi siwezi sema ati ni nini ama ni nini, ni kifo tu yenye imetoka kwa Mungu. Let us not try to complicate some things. Na tuseme tu ni vizuri tumejua ati Lorna Chebet amepata ajali na ako mahali fulani. As we speak right now, the mortuary is, we are not going to mention that mortuary, but akishakuwa transferred to Shemeshi mortuary, ndio tutawaambia maybe amekuwa transferred. Lakini omba ukiwa kwa hiyo nyumba. So many things happen. Not only in Gulf countries, even in Africa. Unaweza kuwa tu kwa bafu, uslide uanguke ukufe. Unaweza kuwa unavuka tu kwa barabara, ugongwe na gari ukufe. Unaweza tu kuwa kwa nyumba, nyoka itokelezee from nowhere, ikuume ukufe on the spot. So, mi sijasema ati kifo iko Saudi Arabia. Kifo it is in everywhere. Ama ni aje guys? Si kifo iko kila mahali na ni mipango za Mungu. Saa zingine ndo nawaambia muombe na muambie ange Mungu asante. Ukiona tu siku imeisha, ambia Mungu asante. Ukiona tu umeamka ukiwa mzima, ambia tu Mungu asante. So guys, my sincere condolences to the family and friends to Lorna Chebet. Anatoka maeneo ya Kitale. Pale TikTok anajiita Lorna Official, mnaweza enda muangalie picha zake huko. Bye bye guys.